Diali na taarifa yako hiyo. Lakini mpendwa mtazamaji, bado tunabakia huko huko jijini Dar es Salaam ambapo kiungo mchezaji wa timu wa Dar Yanga Africa ya jijini Dar es Salaam, Mrwanda Haruna Niyonzima ameanza rasmi mazoezi na klabu yake baada ya uongozi wa timu hiyo kumtangaza kumsamehe mchezaji huyo. Niyonzima alitangazwa kutemwa na timu hiyo majuma kadhaa yaliyopita kutokana na madai ya utovu wa nidhamu wa kuchelewa kurudi kwao kutoka Rwanda kujiunga na timu hiyo ya Jangwani. Tupate simulizi zaidi kutoka kwa Beni Mwanantala.
Haruna Niyonzima, kiungo mchezeshaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa kwenye timu ya taifa ya Rwanda na klabu yake ya Yanga. Kama si uvumilivu alionao mchezaji huyu, basi pengine mashabiki wake wasingemshuhudia tena akiwa kwenye jezi ya Yanga kutokana na madai ya uongozi dhidi yake baada ya kuchelewa kujiunga na timu hiyo juma kadhaa zilizopita. Baada ya mazoezi, Niyonzima anakutana na wanahabari na kuweka wazi juu ya kujiunga tena na kikosi hicho cha Yanga.
Unajua hakuna binadamu yeyote anapenda kuwa na matatizo, ila nadhani haya yote yapo duniani. Kitu mimi nataka kusema tu ni kwamba hayo tuyasahau, pita nimerejea. Nadhani mengi yalizungumzwa, lakini mimi sipendi kurudi nyuma kwa sababu yaliyopita yamepita, tuangalie yajayo, na mimi nawaahidi kwamba nimerudi na kazi yangu naijua, na hakuna mchezaji mmoja mzuri. Unajua timu ni timu, timu inakuwa kama familia. Mimi ni mzuri, lakini siwezi kucheza peke yangu, ila tukiwa pamoja, tukishirikiana na wenzangu, of course ataendelea kupata burudani.
Hayo ni ya Haruna Niyonzima. Vipi uongozi, hasa benchi la ufundi, kuhusu mchezaji huyu? Je, kujiunga tena na wachezaji wenzake litampanga kwenye mechi ijayo ya kombe la FA dhidi ya Friends Rangers Jumapili hii?
Kama alikuwa alipofanya kufanya mazoezi hajafanya, lakini kama iko fit atacheza, lakini kama haiko fit, mechi ziko nyingi na amerudi kwenye timu yake Haruna, kwa hiyo tumempokea, tunamkaribisha vizuri nyumbani, hamna matatizo. Ni mchezaji wetu, asipocheza mechi ya kesho kutwa, kuna mechi zinakuja nyingi atacheza.
Yanga imefanikiwa kushinda michezo kadhaa ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ukiwemo ule dhidi ya Majimaji ya Songea iliyoshinda mabao 5-0 bila ya kuwepo mchezaji huyo. Mashabiki wa Yanga nao wakazungumzia kiwango cha timu yao.
Yanga kama Yanga kwa hapa Tanzania naona haina mpinzani kwa kikosi kilichokuwa nacho sasa hivi. Na mtu anaweza akampata kwa pili akatupa shida, naona ni Azam, ila Simba bado yuko mbali sana.
Inafanya vizuri na wachezaji wake wako vizuri, kwa sababu wakiingia uwanjani wanajitambua kile wanachokifanya, na kila mmoja anajaribu, anajitahidi kwa kucheza kulingana na nafasi aliyopewa ili aweze kuwa kikosi cha kwanza.
Yanga itashuka Jumapili hii kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kucheza na timu ya French Rangers kwenye mchezo wa kombe la FA, huku suala la Niyonzima kucheza au kutokucheza likibaki siri kwenye benchi la ufundi. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.